Naam, hivi karibuni tu tumeshuhudia mkutano mahususi ambao umefanyika kule nchini Senegal katika mji wa Dakar kwa lengo la kutathmini mikakati na mipango ambayo iliyopo katika bara la Afrika katika kuangalia ni kwa namna gani bara hili linaweza kawa na mipango madhubuti ya kujikwamua katika masuala ya kilimo na chakula. Ni mkutano ambao umefanyika kwa siku mbili ukihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa Afrika akiwemo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na katika hayo ambayo yamejadiliwa, viongozi hao walikuwa wanaangalia namna ambavyo wanaweza pia wakachochea swala la uzalishaji zaidi wa chakula, ikionekana kwamba bara ni kubwa, ardhi ipo ya kutosha, lakini kwa nini wakati mwingine limekuwa linahitaji vyakula kutoka nje ya bara la Afrika? Karibu sana katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tutaangalia yaliyojiri katika mkutano huo tukiwa na wadau mbalimbali. Hapa studioni ninaye Junior Ndesanjo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na kilimo. Karibu sana Junior. Na tunashukuru kuwa naye katika kipindi hiki na heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana kaka Raymond. Ah, nawe pia kaka.
Asante sana. Lakini pia tutaungana na Lucas Malembo, yeye pia ni mchambuzi wa masuala ya kilimo, biashara na ni mkurugenzi wa Malembo Farm. Malembo, karibu sana na tunashukuru kwa kuwa nawe. Heri ya mwaka mpya.
Asante sana, heri kwako pia.
Shukran sana Lucas. Basi hao ndio wageni ambao tutaangalia nao yaliyojitokeza katika mkutano huo. Junior, nianze na wewe. Miongoni mwa hoja ambazo zimeibuka katika mjadala huo ni kuangalia ni kwa namna gani dhana ya kuwaona vijana ni mtaji muhimu kwenye masuala ya kilimo. Nini mtazamo wako katika kundi hili?
Ni kweli kabisa. Nashukuru kaka Raymond. Kiukweli kabisa vijana ni sehemu kubwa na ya muhimu sana katika sekta ya kilimo. Sasa hivi takwimu zinavyoonyesha, juzi tu kutokana na sensa, kuna takriban kati ya vijana milioni 16 kati ya milioni 61, asilimia karibu 44. Na tufahamu kwamba kwa sasa hivi katika nchi zote unazoona mabara yote ya Afrika, Asia na mabara mengine, Afrika ndio bara ambalo vijana wako wengi zaidi kuliko kada zingine ikiwemo wazee na watoto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ndo nguvu kazi kubwa ambayo inaweza ikatumika kuweza kuongeza uzalishaji kwenye kilimo, lakini hata pia kuweza kufanya mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo vijana wanacheza nafasi kubwa sana katika swala zima la kilimo, na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo vijana wamekuwa wakizipata. Moja, vijana wamekuwa wakiwa na shida ya kukua na ardhi, kuweza upatikanaji wa ardhi umekuwa ni jambo kubwa sana kwao, kwanza kuipata, lakini hata pia kuweza kuimiliki. Lakini pili, kumekuwa na changamoto kubwa ya kwamba hawana hata ujuzi wa kuweza, kwa mfano kama unataka kupanda mbegu, kuna vijana wengi ambao waliishia sekondari wa kupata nafasi ya kwenda chuo kusoma. Kuna wengine ambao hawajasoma kabisa, lakini hawajui pia jinsi gani ya kuweza kupanda. Mtu anataka kuingia kwenye kilimo cha mboga mboga, anafanyaje? Kwa hiyo ujuzi umekuwa pia ni changamoto nyingine, lakini pia rasilimali fedha kwa vijana wengi. Tunafahamu tumaliza chuo, ubakia na cheti chako tu, unapiga tu na nini, unazunguka hivi uko mtaani.
Uko mtaani tu.
Lakini unaangalia pia kuna swala zima la kwamba mbali tu ya fedha, unakuta kuna swala zima zingine, mazingira wezeshi ya serikali. Je, kuna mazingira ambayo tukiongelea sera, je, ziko vizuri, zimeweka katika sera zetu zimekaa katika kuwaendeleza vijana haswa kwenye sekta ya kilimo au kuwahamasisha kuingia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kubwa, lakini hata pia kujua kuhusu swala zima la teknolojia. Kuna teknolojia sasa hivi zimekuja mbalimbali za kulimia, za kuvuna, za kuchakata mazao mpaka kusafirisha. Zote hizi vijana wengi unakuta pia hawazifahamu na hawajapata, lakini hata kupata taarifa za masoko kuweza kujua kwamba nini kiko wapi na wapi. Kwa hiyo mkutano huu wa Dakar umekuwa ni mkutano ambao naweza nikasema kwanza ni wa muda sahihi kwa sababu ulikuwa ni wa siku tatu. Na kubwa ambalo walikuwa wanaangalia ni kwamba ni jinsi gani ambavyo kwanza wataweza kuongeza uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Na katika makubaliano ya mkutano huu ilikuwa ni kwamba waweke bilioni dola bilioni 30 katika sekta ya kilimo. ADB Bank, benki ya maendeleo ya Afrika imeweka karibu takribani dola bilioni 10 na dola bilioni 20 itatoka kwa wadau na wabia wengine. Lengo ni nini? Kwanza kuweza kurahisisha mitaji kupatikana kwa vijana mbalimbali, lakini hata pia mikopo kuwa ya riba nafuu. Sasa hivi tunavyoongea, kama utakuwa pia ulipata kumsikia Mama Samia, na Tanzania sasa hivi wameanzisha mpango unaitwa Building Better Tomorrow, Youth Agribusiness Initiative. Ni kama tukutengeneza kesho bora kwa vijana kwenye kilimo. Huu ni mpango ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo. Lengo lake ni umejikita kwa vijana tu na kuwasaidia waweze kufanya vitu vikuu vitano. Moja ni Kuwasaidia vijana kwanza ni kuwa-inspire vijana. Na kumaanisha kuinspire ni kwamba unamaanisha kwamba kuhamasisha na kuwaonyesha kwamba sekta ya kilimo sio ya wazee. Yaani kuna msemo mmoja ambao rais wa Benki ya Afrika ya Maendeleo ya Afrika anasema agriculture is sexy. Yaani kwamba kilimo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe hivyo, kisichukuliwe kwamba ni dhana ya wazee. Ni vijana sasa hivi Wamejitokea.
Wameshajitokea.
Na takwimu zinaonyesha kwamba sasa hivi biashara zinafanyika ya kilimo sasa hivi kiasi cha takriban karibu dola milioni 285. Ndio sasa hivi tunavyouza biashara nzima ina thamani hiyo, lakini wanasema mpaka ifikapo mnamo mwaka 2030 biashara ya kilimo itafika trilioni 1 dola. Kwa hiyo vijana wengi lazima wahamasishwe na waone kwamba huku ndo kwenyewe na kwamba watu wote nchini, kwanza tunaona kwanza idadi ya watu inazidi kuongezeka, na maana idadi ya watu ikiongezeka mahitaji yanaongezeka. Ndi sekta ambayo haitakaa ife maisha yake yote, kwa sababu watu wanazidi kuongezeka, milo watu tunazidi kula milo miwili mitatu kwa siku. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana. Kwa hiyo moja ilikuwa ni kuhamasisha kwenye huo mpango, lakini pili ni kuwawezesha. Tunasema kuwa empower. Na una,
Kabla hujafika katika swala la kuwawezesha vijana hawa katika hii sekta ya kilimo, hebu nipate mtazamo wa Lucas. Malembo, umemsikia vizuri hapa Junior katika utangulizi wake wa mjadala huu. Moja ya vitu ambavyo amevigusia tumeona vinajitokeza hata katika hotuba ya Rais Samia alipokuwa akihutubia kwenye mkutano huo wa Senegal, na akasema kwamba anaona ili kundi la vijana kwa namna ambavyo idadi ya watu inavyozidi kuongezeka, kundi la vijana lenyewe linazidi kuwa ni kubwa, lina changamoto kadha wa kadha, hasa kubwa ni swala la ajira, na anaona kwamba kupitia sekta ya kilimo ndiko ambako watu hawa wanaweza wakawekwa na wakafanya uzalishaji kupitia kwenye kilimo. Na anasema kwa kutambua kwamba vijana hawa hawana ardhi na hizi changamoto nyingine za mitaji kama alivyosema Bwana Junior hapa, wanaona kuna haja ya kuangalia kwa namna yake. Wewe umekuwa unapita maeneo mengi ukihamasisha vijana kuingia kwenye kilimo, hata kule Twitter tunakuona unaambia vijana njooni tulime, sio kwamba ni swala la wazee. Unaona nini unapokutana na makundi haya?
Changamoto ya kwanza nayoiona ni kwamba vijana wengi kwa muda sasa kwenye taifa letu wameonyeshwa ama wamekiona kilimo kama ni sehemu ya adhabu, kilimo kama ni sehemu ya utumwa. Kwa hiyo mikakati yetu yote tunayoifanya sasa hivi ya kuwavutia vijana kwenye kilimo, moja ya mkakati mkubwa ambao tunapaswa kuufanya ni kuondoa hiyo dhana kwenye taswira ama fikra nyingi za vijana. Bado vijana wengi wanaamini kilimo sio sehemu ya kujihusisha nayo, na zipo sababu nyingi zinazowafanya hivyo waamini hivyo kwa historia. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa sana ukiondoa hii mipango inayopangwa sasa hivi, moja la kuwaelimisha, kutumia watu walioko kwenye kilimo, kutumia wataalamu, kuwaambia vijana kilimo ni sehemu ya maisha, kilimo ni sehemu ya ajira, kilimo ni biashara. Nimeshiriki kwenye kuandaa huu mkakati wa kuwavutia vijana kwenye kilimo, Building Better Tomorrow, na baadhi ya maeneo tuliyoyaona ni moja ya changamoto ni hiyo kwamba vijana wengi hawakioni kilimo kama sehemu ya ajira kwa sababu ya mtazamo huo. Hata sasa unaweza ukaliona hili baada hata ya Mheshimiwa Rais akiwa kwenye mkutano huo aliposema watatoa ekari 10 kwa vijana, kwa kila kijana. Bado utaona tunapoona kwenye mijadala inayoendelea huwaoni vijana wakiwa na ule msukumo, tafasiri yake ni nini? Bado kunahitajika elimu ya kuondoa huo mtazamo wa kukiona kilimo kama sio ajira, na ndio maana kama ulivyosema awali, nimekuwa nikitumia nafasi yangu kwa sababu niko kwenye kilimo zaidi ya miaka 10 sasa. Nimekuwa nikitumia majukwaa mbalimbali kuambia vijana kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni teknolojia, kilimo ni uwekezaji. Naam.
Wanakuelewa?
Wananielewa. Mwamko sasa hivi ni mkubwa ukilinganisha na miaka pengine 5, 10 nyuma huko. Sasa hivi watu wanaokuja wanataka wajue ABCD za kuingia kwenye kilimo, anawezaje kuanza. Wengine wana mitaji midogo, wengine hawana nafasi ya kulima, unawaonyesha maeneo mengine ambao wanaweza wakashiriki, mfano kwenye mnyororo mzima wa thamani. Tunapoongelea sekta ya kilimo ni muunganiko wa sekta zingine ama wataalamu wengine. Wataalamu wa ICT wanahitajika kwenye sekta ya kilimo. Leo tunahitaji kutumia teknolojia kuyafikia masoko makubwa duniani. Tunahitaji kutumia teknolojia kuyafikia masoko makubwa pengine hapa hapa nyumbani Tanzania. Wataalamu wa ICT wanahitajika.
Leo tunahitaji bima ya mazao. Wataalamu wa bima wanahitajika. Leo tunawahitaji wagani. Tunahitaji wataalamu wa afya za mimea, wataalamu wa afya ya udongo, wataalamu wa afya ya maji. Hawa wote wanaingia kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunapoongelea kilimo, haimaanishi wote twende shambani tukalime. Hiki tunachokifanya leo hapa kwenye mjadala tulionao ni sehemu ya kilimo, kwa sababu tunaelimisha watu. Kwa hiyo media zetu pia zina nafasi kubwa sana ya kukifanya hiki kilimo, ama vijana waamini kilimo hiki sasa kinaenda kuwapa matokeo, kwa kuwa na nafasi kama hizi za kuendelea kuwaeleza wataalamu kama walioko studio hapo na wengine ambao tunakuwa tukialikwa kuendelea kusaidia kuambia vijana. Kwa hiyo kwa kweli kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa ukilinganisha na huko nyuma. Kwa mimi ninaamini vijana wameanza sasa kuelewa nini maana ya kilimo ni ajira. Naam.
Sawa sawa. Junior, umemsikia Malembo hapa na wakati anazungumza tuliona picha za Rais Samia akiwa naye anatoa hotuba yake.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevichukua kwenye hotuba yake. Mmeuongelea huu mpango wa vijana huwa unaitwa
Building Better Tomorrow, Better Tomorrow.
Na aliutaja katika hotuba yake akiambatanisha na ajenda 2030 ambayo anasema kwamba hii inaelekeza kwamba itakapofika mwaka wa 2030 sekta ya kilimo iwe inachangia 10% katika pato la uchumi wa nchi, na watakaofanya hivyo ni vijana na wanawake. Mpaka sasa anasema katika huo mpango vijana 7,000 wameshajisajili. Sasa uwekaji huu wa mazingira na kuhamasisha vijana, anataja baadhi ya vitu kwamba kuna mfuko wa kuwawezesha vijana kwenye kilimo, kuna swala hilo la ardhi eka 10 kama alivyosema Malembo, lakini kutoa mafunzo kwa vijana, masuala ya masoko, kuialika sekta binafsi kushiriki, kuwekeza bajeti kwenye kilimo cha umwagiliaji, kuwekeza kwenye upatikanaji wa mbegu bora na mengineyo. Unauona huo mwelekeo ambao unahitajika sasa katika kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapoingia hawatakata tamaa?
Hawatakata tamaa. Niseme ni kitu kizuri kwa kweli, na sioni kama wataweza kukata tamaa. Na labda tuniweke vizuri, ile wanasema ni agenda 1030, yani 1030, kwa kumaanisha kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kitakuwa kina ukuaji wake utakuwa 10%. Lakini kwenye swala la uchangiaji wa pato la taifa ni asilimia 29 mpaka sasa hivi.
29.
Yeah. Kwa hiyo ni ukuaji wake sasa kwa sasa. Na kubwa zaidi ambalo tunaliona ni kwamba ni rahisi sana wao kuweza kufikia huko, kwa sababu kama unavyoona mwamko tu wa wao kujisajili vijana 7,000 na imetangazwa nafikiri hamna muda mrefu sana, nadhani kama mwezi idadi kubwa, na karibu 1500 ambao sasa hivi wameshaanza kuchukua mpaka na mikopo.
Na anasema hawakutarajia kupata idadi kubwa ndani ya muda mfupi
Kwa hiyo kwa kweli tunaona mwamko utakuwa ni mkubwa, kwa sababu kwa kweli tukubaliane kaka Raymond, kwenye swala zima la vijana kutokuwa na ajira ni kubwa. Kila mwaka vijana wanatoka vyuo takriban milioni 1, lakini wanaopata ajira ni 10% tu. Tena hao tunaongelea ni zile ajira ambazo ziko maofisini, lakini ukija kwenye hizi biashara, kuingia kwenye biashara, ajira ambazo zisizokuwa rasmi labda 3% mpaka 5%. Kwa hao wengine huko mtaani wanapambana, wengine labda wakasome, wengine ndo maisha yameanza, ameshapewa mimba, anarudi nyumbani, hajui anapoelekea. Kwa hiyo sehemu ambayo ni kimbilio kwao ni sehemu kama hii ambapo tayari wameshapewa ardhi, na hapo ndipo nataka kuelekea kwamba katika nyenzo ya pili ya Building Better Tomorrow imewekwa vizuri sana, ni kwenye swala zima la kuwawezesha. Kwa hiyo kuwawezesha kuna kuja kwenye kuwapa mafunzo. Mafunzo kwanza, kuna vitu vingi. Kuna wengine ambao watataka kuingia kwenye kilimo, kwa watafundishwa jinsi ya kuweza kufanya kupanda, upaliliaji na vitu kama hivyo. Kuna wengine watasema sisi bwana sitaki kuingia kwenye kilimo. So kila mtu ana fani kwenye hicho kitu. Na hata mimi nakumbuka nikiwa niko shule nilikuwa nawaambia, unaniona leo navaa suti, lakini nilikuwa nawaambia kwamba kilimo sio hivyo watu wanavyodhani kwamba unaweza ukawa unavaa suti na kufanya kilimo vizuri tu. Sasa kuna nadharia mbaya kidogo kuhusu kwenye kilimo nilikuwa najaribu kuitoa. Lakini kwenye mafunzo kuna mafunzo pia ujasiriamali, kwa sababu pia kilimo ni ujasiriamali, jinsi gani ninavyoingiza fedha na napataje faida baadaye. Lakini pia kuna mafunzo ambao watafundishwa jinsi gani ya kuweza kutunza mazao baada ya kuvuna, jinsi gani ya kuweza kuchakata. Wengine watataka kuingia kwenye uchakataji na wengine wanataka kufanya packaging, watafundishwa vyote hivi. Kwa hiyo kutakuwa kuna nafasi ya kuweza kuingia kwenye hayo mafunzo, na pia watakuwa wanafuatiliwa na washauri. Sio tu kwamba, kwa sababu mafunzo pia kuna nadharia kubwa kwamba unaingia darasani ukishamaliza ndo story imeishia hapo. Wengi wanafeli kwa namna hiyo. Studies zimeonyesha kwamba mtu yote ili aweze kufanikiwa inabidi afuatiliwe ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo watakuwa kwenye viatamizi tunaita incubator, ambazo zitakuwa zinawafuatilia kwa maendeleo yao baada ya miezi 6, wapi wanapokwama, wamepata changamoto gani na kuweza kunani. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kwa asilimia kubwa kwa hao vijana ambao watakuwa kwenye hizo. Na Baada ya kuweza kuwapa mafunzo hayo sasa ndo wanakuja na nyenzo ya tatu ambayo inaitwa wanaita wao wenyewe kwamba baada ya kuwa empower wana wasupport sasa kwenye swala zima la kuwa enable, yani kwa kuweza kuwapa kila kitu, yani na kuwa engage. Kwanza kuweza kuwa engage kwa kumaanisha kwamba kuwashirikisha kwa kuwapa maeneo kama block farm ambazo kule Dodoma sasa hivi wameshatenga maeneo na kuna maeneo mbalimbali ambapo vijana wana apply kwenda kule, wanapewa pale, wanapewa eneo lako, unaanza hapo kufanya kilimo chako. Sasa baada ya kuingiza kwenye mafunzo, na itakuwa ni takriban karibu miezi 3, wataingia sasa kule, wanapewa maeneo. Lakini hata pia tunaangalia kunaweza kuwa kuna wakulima wakubwa ambao wako Tanzania tayari wana mikataba na makampuni kusupply. Kwa nini vijana wasiende wakawasupply, wakawa tunaita kama outgrowers, wale wanakuwa pembeni wanafanya, kwa sababu pia masoko ni changamoto nyingine kama kijana anapoingia kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo watapewa nafasi kwenye hiyo nyingine ambayo watawezeshwa kwamba wataingia, wataweza kupata mashamba, lakini atakuwa haya mashamba yenyewe pia na maji, mifumo yote ya maji ya kuweza kuhakikisha kwamba muda wote kutakuwa kuna maji. Na unafahamu vijana wengi wanapenda kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa haswa mazao ya mboga mboga na matunda. Ndio imekuwa kwa sababu ni miezi 3. Hamna mtu anataka kukaa mwaka huko miaka 2 anateseka na mahindi kwenye makorosho na nini au maembe sijui ya miaka mingapi.
kwenye makorosho huko na nini
Kwa hiyo tunaona kwamba kutakuwa kuna, na sasa hivi hata pia mwamko wa chakula, wa kula chakula. Ukiangalia mijini watu wengi sana wanakula mboga mboga na matunda. Kwa hiyo kuna trafiki ya huku, lakini hata pia kuna masoko ya nje. Lakini nyenzo ya nne, baada ya kutoka kwenye hiyo ya kuhakikisha kwamba baada ya hapo wameshawa support, sasa wanakuja sasa kwenye swala zima la kuangalia swala zima la sera. Hasa hapo ndo tunasema enable, wanaangalia sera. Je, sera zilivyokaa nchini zinaweza zikawa zina vikwazo. Kwanza kuangalia hata pia kwenye benki hizi, benki ambazo za mfano kama benki za kibiashara, kuna benki sasa hivi ya kilimo riba yao imeshuka. Mfano kama sasa hivi benki ya kilimo inatoa riba kwa asilimia 9, lakini kuna 15.
Kutoka ile 15.
Yeah. Kwa hiyo na hata pia haitakiwi iwe tu benki kilimo, kwa sababu benki ya kilimo mtaji wake hautoshi kuwafikia vijana wote milioni 16 au milioni 10. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata hizi benki zingine ambazo zipo CRDB inabidi ziweze kushusha, lakini hata pia mifuko ije mingine mipya ambayo inaweza ikapunguza au ikatoa ruzuku kwenye swala zima la mikopo na hasa riba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Junior Ndesanjo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo na uchumi, lakini pia tunaye Lucas Malembo ambaye ni pia mchambuzi wa masuala ya kilimo biashara. Hii ni Chekeche, tunaangalia mkutano wa viongozi wa Afrika uliofanyika kule nchini Senegal, ukiangalia namna ambavyo Afrika inaweza ikatekeleza yale ambayo yamekuwa yakihubiriwa ya mapinduzi ya kilimo ili kuwe kuna chakula cha kutosha ndani ya bara la Afrika na si kutegemea vyakula kutoka nje ya eneo hili. Tutarejea muda mfupi tu ujao ili tumalizie mjadala huu. Karibu tena na sehemu ya pili ya mwisho ya kipindi chetu cha hii leo. Tunaangalia Afrika na namna ambavyo inaweza kuondokana na utegemezi wa chakula, tukirejea mkutano ambao umefanyika kule nchini Senegal, ambapo miongoni mwa walioshiriki katika mkutano huo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaye hapa Junior Ndesanjo, mtaalamu wa masuala ya kilimo na uchumi, lakini pia tunaye Lucas Malembo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kilimo biashara, lakini pia mkurugenzi wa Malembo Farm. Lucas, tumemsikia vizuri hapa Junior mwanzoni kabla tujaenda kwenye mapumziko, amegusia swala la sera na ametaja moja ya eneo ambalo linaangaliwa ikiwemo swala la mikopo inayotolewa na hizi benki kwa ajili ya kwenda kutekeleza hizi shughuli za kilimo. Kwenye mkutano wa Senegal, Rais Samia pia aligusia swala hili akisema kwamba hawa wadau wengine ambao ni muhimu sana katika swala hili la kilimo wanapaswa nao ionekane nguvu yao katika kuhakikisha kwamba hata wale vijana wanapoenda kuchukua mikopo kama hiyo wasiwe wana sita sita. Maeneo gani mengine ya kisera ambayo unaona ni muhimu yakatazamwa?
Kwanza eneo hilo la bado sisi mifumo yetu, ukiondoa vijana, na hii inaweza ikawa inachagizwa kwa kiwango kikubwa, haiamini kwenye kilimo. Taasisi za fedha hapa nyumbani haziamini kwenye kilimo. Ukiangalia hata ripoti ya hivi karibuni ya BOT inaonyesha mikopo inayoenda kwenye sekta ya kilimo ni chini ya 7% ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo bado taasisi za fedha ambazo ni kiungo muhimu sana kwenye sekta ya kilimo haziamini kilimo. IMF na World Bank mwaka 2003 walionyesha kwamba ili uchumi wa Tanzania ukue kwa 8 hadi 10% tunatakiwa kufungamanisha sekta ya fedha na sekta ya kilimo. Sisi bado hatujafungamanisha sekta ya fedha na sekta ya kilimo. Nasema hivyo kwa sababu Pamoja na kuja na huu mpango mzuri wa kuwaunganisha vijana, si vijana wote wanaweza kwenda kukaa kwenye hivyo vituo atamizi. Wapo vijana ambao tayari wanafanya shughuli zao za kilimo, nikiwemo mimi. Hatua niliyofikia na vijana wengine wa mfano kama wangu wanahitaji kupata mitaji kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye maeneo yao ambayo tayari walianzisha. Kwa hiyo lazima tuangalie sekta ya fedha. Tumefungamanisha vipi sekta ya fedha na sekta ya kilimo? Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo, kama alivyosema mwenzangu, haijawa na mtaji mkubwa wa kuweza kuhudumia wakulima wengi, wakulima wa chini, wakulima wa kati, hata na wakulima wakubwa. Kwa hiyo bado tunayo nafasi hiyo ya kuweza kufanya haya yatokee ili kuleta matokeo makubwa. Jambo lingine ambalo ninaliona, tutumie pia rasilimali maji ambayo tunayo kwa kiwango kikubwa. Bado tunatumia 4% tu ya eneo linalofaa kwa eneo la sekta ya umwagiliaji kwenye kilimo cha umwagiliaji mpaka sasa nchini Tanzania. Lakini eneo la wataalamu, mkulima wa Tanzania, wakulima wote wa Tanzania ni 7% tu ya Watanzania wanaojishughulisha na kilimo wanawatumia wataalamu. Sasa kilimo ni sayansi. Tija ya kilimo tunayoihubiri sasa hivi ni matokeo ya wataalamu. Kama tutakuwa na wataalamu wachache, lakini kama tutakuwa na wataalamu ambao hawajajengewa uwezo, kwa maana ya kukiona kilimo ni biashara, bado ukuaji wa sekta ya kilimo utakuwa changamoto kufikia hiyo 2030. Tunatamani kweli sekta ikue kwa 10%, lakini kama hatutaweza kuainisha haya maeneo itakuwa bado changamoto. Jingine ambalo naliona ni la muhimu ni eneo la teknolojia. Wakulima wa Tanzania ni kwa 10% mpaka 12 tu wanatumia teknolojia katika kuzalisha, kwa maana ya mashine kama trekta, vifaa vya kuvunia. Kwa hiyo tunaongea namba kubwa ya wakulima nchi hii bado wanavuna, bado wanalima kwa kutumia njia ambazo haziwezi zikaleta tija. Bado asilimia zaidi ya 60 ya wakulima wa Tanzania wanatumia jembe la mkono. Kwa hiyo matokeo hayawezi yakawa mazuri. Lakini jambo jingine ambalo naliona ni matumizi ya viuatilifu. Bado matumizi ya viuatilifu ni kwa kiwango kidogo. Dunia leo magonjwa mengi yameibuka kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo matumizi ya viuatilifu bado yataendelea kuwa ni muhimu kipindi ambapo yanahitajika. Ni kwa 2% tu wakulima wa Tanzania wanatumia viuatilifu. Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya kuendelea kuwapa elimu. Lakini tumeona serikali imekuja na mpango wa mbolea ya ruzuku, ni jambo jema. Tunapaswa tuendelee kusisitiza, tunapaswa tuendelee kuhimiza. Tanzania ni 24% tu ya wakulima wanaotumia mbolea. Na mkutano huu utusaidie nini? Afrika tunapaswa tujifunze kwa kweli yale tunayoyaazimia kwenda kwenye utekelezaji. Tulikuwa na maazimio ya Malabo ya mwaka 2004 ambayo yalionyesha kila nchi wanachama watenge 10% kwa ajili ya kupeleka kwenye sekta ya kilimo kwenye bajeti ya nchi. Lakini bado nchi nyingi leo kwenye bara letu la Afrika zimetenga si chini ya, hazijazidi 4%. Hata hapa nyumbani bado fedha inayoenda kwenye sekta ya kilimo kwa mujibu wa maazimio ya Malabo ni chini ya 3%. Kwa hiyo bado kwa kweli tunaingia kwenye mikutano mikubwa kama hii, tunatoka na maazimio, lakini sisi wenyewe hatuendi kutekeleza hayo maazimio.
Sawa sawa.
Tukiweza kuyafanya haya, tutaweza kuokoa trilioni 93 tunazozitumia bara la Afrika kila mwaka kuagiza chakula nje ya bara letu. Ili hali bara la Afrika ndio lenye ardhi inayofaa kwa kilimo duniani ambayo ni takriban 60%. Kwa hiyo kwa kweli haya maazimio tukienda tukayafanyia kazi kwenye kila nchi yatatupa matokeo makubwa, na hasa nchi yetu ya Tanzania ambayo imezungukwa na nchi ambazo mahitaji ya chakula ni makubwa kuliko ukubwa wa ardhi yao ama pengine jiografia ya maeneo yao. Naam.
Asante sana Lucas. Anachokisema Lucas ndio kitu ambacho hata Rais wa Senegal Macky Sall ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amekisisitiza sana kwamba mipango ipo, lakini anavyoona namna ambavyo hata huu mkataba wa Malabo namna ambavyo unasuasua, anapata mashaka kwamba haya yote yanayosemwa, mipango hii inatekelezeka Afrika.
Mimi kaka Raymond naweza nikasema kwa kweli, kwanza tumpongeze sana Mama Samia, lakini hata pia waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi kubwa. Tumeona bajeti ya kilimo kwa Tanzania Kwa muda mrefu sisi ambao tumekuwa kwenye sekta ya kilimo, mimi na hata pia Malambo Lucas, imekuwa ni chini ya bilioni 200 ambayo ilikuwa ni hela ndogo, na hata pia tunavyoona bajeti zinapokuwa zimewekwa hizi ambao ni kama chini hata ya 1% ya ambayo tunaitegemea sasa kuifikia hiyo Malabo ambayo ni 10% ambayo ilikuwa ni maadhimio ambayo yalikuwa yamewekwa. Hiyo bajeti yenyewe tu ambayo inawekwa bilioni 200, utakuta mwisho wa siku kwenye kuja kupata ile kutolewa labda unakuta labda ni 60% au 70% tu ndio imepatikana, kwa sababu bajeti ni makadirio, sio kwamba ni hela iko sehemu fulani. Na sasa hivi unaweza kuona kwa mwaka huu imeongezwa mpaka bilioni 750. Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana na nimependa kwamba Mama Samia ameonyesha kwa vitendo. Tumekuwa tukiongea hapa, tunaongea hivi miaka 20, lakini huoni, kwa sababu unajuaje kwamba serikali iko serious katika kubadilisha kilimo? Ni pale ambapo unapoona wanaweka fedha kwenye kilimo, lakini wakiongea tunafanya vitu. Kwa hiyo tumeona kwamba wamechukua hatua na tunaona hata hizo block farm kweli watu wameenda na wana apply. Kwa kweli mimi ninaona tunaelekea pazuri. Pia tunategemea kufanya tathmini ya kuona labda baada ya miaka 3 baada ya sasa hivi tumeanza kufanya uwekezaji huu, ni nini kitakuwa kimetokea. Lakini naamini kutakuwa kuna mapinduzi makubwa. Nitakupa mfano mzuri kaka Raymond.
Katika kumalizia hoja.
Kwa mfano unaangalia rais, kuna rais huko kwa nafikiri Senegal. Kuna rais mmoja ambaye yeye alichokiwaza akasema, nawezaje nikaisaidia sekta ya kilimo ikaweza kwenda mbele. Akasema, na anajua na yeye ilikuwa lengo lake sana, amekuwa akiwasaidia, yani akipigia kauli mbiu kwamba vijana ndio watu ambao wanaweza wakaendesha uchumi na haswa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba katika kila bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi, zile bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi, ameweka pale kuna kodi ambayo ameweka pale labda 1% 2%, ule ni mfuko, inaenda kwenye mfuko, na ule mfuko ile kodi inachukuliwa, unajua ni bidhaa nyingi sana zinaagizwa kutoka nje. Kama ameongea hapa sasa hivi Afrika, bara la Afrika tunaagiza takriban karibu thamani ya bilioni 35 kila mwaka.
Naomba uhitimishe, naona muda si rafiki.
Aha, sawa. Kwa ule mfuko lengo lake kubwa ilikuwa ni kwamba uweze kusaidia kutoa mikopo, lakini hata pia kutoa ruzuku kwenye mbolea, kuwasaidia vijana kupata ardhi na kuwapunguzia makali kwenye riba na mikopo.
Ndicho ambacho unatamani unaona kinafanyika.
Sasa nafikiri pia hata Tanzania tunaweza tukaiga mfumo huo, na nafikiri pia tumeuona kuna mfuko ambao tayari umeshaletwa na aliongelea hata pia mama. Yeah.
Shukran sana. Ni Junior Desanjo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na kilimo, lakini pia tumekuwa naye Lucas Malembo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kilimo biashara na mkurugenzi wa Malembo Farm. Niwashukuru sana wote kwa kushiriki katika kipindi hiki. Bila shaka yale ambayo tumejadili yamekuwa na muhimu sana katika kuangalia mkutano uliofanyika kule Senegal. Wakati na kuaga katika mjadala huu, ni kuache na nukuu aliyoitoa Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ambaye amesema kwamba inapoongelewa dhana ya utoshelevu wa chakula barani Afrika, viongozi wote wakumbuke kwamba njaa inaua, utapiamlo unaua kuliko hata migogoro inayotumia silaha. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi.